Kuongezeka kwa matukio ya uhalifu yakiwemo ukabaji wa kutumia silaha na wizi wa madirishani katika maeneo mengi yaliyopo kata ya Buyuni Ilala mkoani Dar es Salaam imetajwa kuchangiwa na tabia ya baadhi ya watu kutoshiriki kikamilifu kwenye suala la ulinzi shirikishi, ikiwemo jamii kutowafichua wahalifu kwa kisingizio cha uzawa. Akizungumza katika kikao cha kujadili maendeleo ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Talian Bwana Eliamini Mshana amesema matukio hayo ya uhalifu yameendelea kuwa kero kubwa kwa wakazi wake, hivyo amewataka wakazi wa mtaa huo kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuhakikisha wanawafichua na kisha kuwafikisha wahalifu wote katika mikono ya sheria bila kujali ni mtoto wa fulani.
Kila mtu hakikishe ni mlinzi wa mwenzie. Kila mtu hakikishe anamlazimisha mwenzie aidha kushiriki kulinda au kushiriki kutoa michango ya kila mwezi. Wale ambao watakuwa hawachangii, tuhakikishe tunachukua sheria stahiki. Kila mtu, kila kaya anatakiwa alipe shilingi 1000 kwa mwezi. Asiyelipa basi hatua zitachukuliwa stahiki.
Tunaleana kwa sababu ya uzawa. Atanionaje fulani, tumeishi naye siku nyingi. Sasa kwa nini sasa tusiwataje? Kwa nini tuwaonee haya? Watu hawataki kushiriki ulinzi shirikishi. Je, nani ashiriki? Ni matukio mengi yanatokea mtaani kwetu. Baadhi ya wajumbe wanajua fulani ni mhalifu, lakini wanawaficha.
Tunafurahi tukisikia kwamba tumeahidiwa barabara zitatengenezwa, lakini uratibu tuangalie. Kuna ile pangu pakavu. Umezungumzia ile barabara kule juu kule shuleni. Kuna kipindi mvua zinapokuja wao wanatengeneza hiyo barabara, alafu wanachepusha yale maji yanakuja hapa kati.
Kwa hiyo bwana, mimi sina mengi ya kusema, narudia, barabara hiyo ya kuingia ndani ile na hiyo ya kwenda shule ile, hiyo kwenye milioni isipotekelezwa njoo niulize.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka Bwana Waziri Athman amewataka wananchi wake kulipokea zoezi la sensa ya watu na makazi kwa kuonyesha ushirikiano kwa watendaji wa serikali ambao watapita kuchukua taarifa ili kufanikisha azma ya serikali ya zoezi hilo pindi litakapoanza. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo amesema tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa maelekezo ya namna zoezi hilo litakavyoendeshwa, na hivyo wananchi hawapaswi kuwa na hofu, badala yake wanatakiwa kuonyesha ushirikiano na kutoa taarifa sahihi kwa mujibu wa maswali watakayokuwa wanaulizwa.
Tumeshaanza kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa sensa ya watu na makazi. Ili serikali iweze kuleta maendeleo kwenye eneo lolote, ni lazima iweze kujua watu wanaowahudumia. Sasa ili zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu sana, na tunatakiwa tumuunge mkono kwa karibu sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu naye anafanya kazi kubwa kuelimisha hii sensa ya watu na makazi, na tuepuke propaganda za watu. Nimemsikia jana Mheshimiwa Rais katika hotuba anasema wapo watu wanaanza kuingiza mambo ya udini. Mimi niseme sensa haihusiani na masuala ya dini. Sensa ni jambo ambalo mtu unatakiwa uende ukajue kwamba tuko Watanzania wangapi, tunahitaji kuhudumiwa na serikali. Ili serikali iweze kutuhudumia vizuri na tuweze kupata maendeleo, ni lazima iweze kujua takwimu ya watu wake, takwimu ya nyumba, takwimu ya barabara. Kwa hiyo hili zoezi la sensa ni zoezi la muhimu sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umeadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kushirikisha makundi ya wanafunzi kuchangia damu, ikiwa ni moja ya mpango huo wa kutoa hamasa kwenye jamii katika suala la uchangiaji damu. Akizungumza katika zoezi hilo la kuchangia damu na maadhimisho ya siku hiyo ya wanawake duniani, mkurugenzi wa taasisi ya Dorothy Mollel Foundation amesema kuwa pamoja na kuchangia damu, wamelenga kusaidia mama mjamzito na mtoto ambao ndio wana uhitaji mkubwa ili kuokoa maisha yao.
Wito wangu mkubwa kwa jamii ni kuendelea kwanza kuisupport benki yetu ya Damu Salama ili iendelee kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, na cha pili waendelee kuchangia damu ili benki yetu iweze kuwa na damu ya kutosha ya kuwapatia wengine wanapokuwa na uhitaji, kwa sababu damu utakapohitaji leo na atakapohitaji mwingine kesho, yote inahitaji kuendelea kuwepo kila wakati.
Lengo kubwa kabisa ni kuanza kutaka kujenga kizazi cha wazalendo, na tunataka tujenge kizazi cha wazalendo kwa kusema kwamba usawa wa jinsia kwa maendeleo endelevu na elimu. Mara nyingi wanasema, umesema wanafunzi kwa sababu wanajifunza na hao ndio wanaopata elimu. Kwa hiyo tukisema kwamba wanasema samaki mkunje angali mchanga. Kwa hiyo tunaanza kuwapa elimu ya uzalendo, elimu ya kujitoa kwa ajili ya wenzao, kuchangia damu.